Sasa hivi tuko Olympic hapa, ndio tuko Stratford, panaitwa Stratford. Kuna ulinzi kila mahali, hata kukaa hapa hairuhusiwi muda mrefu. Kwa hiyo tunazungumza, tuko zungumze. Leo ni Jumapili, baada siku 7 baada ya michezo kuanza, kwa katikati ya michezo, katikati ya safari kutoka Jumapili ya Jumamosi iliyopita mpaka leo, siku 7, tuangalie michezo imekwendaje.
I'm Greg, I'm from Reading.
Greg from Reading.
Yes.
Shintalo.
Yes, Shintaro.
Do you say konnichiwa?
Konnichiwa, yeah.
That means hello.
Hello, yeah, that's right, yeah.
Yes. And I teach you Swahili. Jambo.
Ah, Jumbo, Yambo, Jumbo, yeah.
Yeah, jambo. And we always shake hand. We always shake hands. So you get of it.
Yeah, Jumbo.
Jambo.
My name's Ken Ferguson.
You look really scary, man. You're a real person.
I like to think more magical than scary.
Wow.
Yeah.
I'm Macha from Tanzania.
Uh-huh.
I'm asking you, why are you here in the Olympics?
Oh, yeah.
You were doing what sport?
I came here to coach a judo someone team. I mean, judo athlete.
You're a coach.
Yeah.
Wow. You do judo.
Yeah, I've been doing judo for 17 years now.
Wow.
Wagwan. How are you, Tanzania? Wagwan. That's Jamaican for how are you. We have a lot of different ways we say things. We say, hi, you good? How are you? Wagwan, what's up? You're cool. Everything nice. We have a lot of ways we say just one thing.
Is it the first time you come to the Olympics?
Yeah.
And to London? First time?
Yeah, as well.
Right. Do you like London? Is it good?
Yeah, it's good. Yeah, rainy, sunshine.
Are you sure? But no earthquakes. No earthquakes.
No earthquakes.
No earthquakes.
Yeah, different from.
I've just come down to check out the Olympic vibe.
Salaam alaikum.
Alaikum salam.
Kumlai bwana.
Nini habari bwana?
Safi bwana, safi bwana.
Niambie.
Niambie umefunga eti?
Mimi nimefunga bwana.
No,
Leo tuko kwenye Ramadhani leo. Kwa hivyo leo tunafunga Ramadhani.
Ramadhani. Karimu.
Nafikiria 16 15 leo.
Ndio, naam, nakuona.
Mambo sio mabaya.
Ni kweli mfano uko na watoto hapa.
Niko na watoto. Kwa kweli nina watoto watano sasa hivi.
Ala.
Na watoto watano, wanawake wawili na wanaume watatu.
Mungu akujalie bwana, lazima tumrehemu Mungu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Born and raised in Reading, yeah. I moved up to London a couple of years ago. Now back in Reading again, but we're here for the Olympic Games, so we thought we'd come up and see and feel the actual vibes and the buzz of the Olympics as well. So yeah, definitely.
I say the Olympics. Are you running the Olympics? Are you one of them?
I'm not actually in the Olympics myself, no, as you can probably see. But I mean, obviously I'm going to be representing Great Britain, and you know, we've won, I do believe, 6 gold medals yesterday. Hopefully we can continue that sort of procedure as well with our native team. So yeah, most definitely.
Because I work in music and I have a lot of, I work with Cecile and Christopher Martin and Shaggy, and the African people, they really love them and they're always supporting them, and they always send me gifts. Whenever my artists go over, they send me back little gifts. So I really want to say thank you to all my African people, Tanzania, Kenya, shout out to you.
Watanzania watatu wameshaondoka, wamebaki wengine wanne. Mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Bado kuna Zakia anakuja, Mrisho anakimbia Jumanne na wakimbiaji wa marathon wanakimbia watatu Jumapili inayokuja. Tanzania itafika wapi? Je, nchi nyingine zinafanyaje? Tutazungumza na watu kibao tuone wanasema nini kuhusu nchi zao, kuhusu Tanzania wanavyoiona, kuhusu London, kuhusu michezo, kuhusu jambo hili zima ambalo duniani sasa hivi kila mtu anatazama. Na hapa tulipo Urban Pulse, na mimi hapa ni Freddy Macha, tunatakia heri katika kipindi hichi na mfurahie. Olympic oye, London oye, Tanzania oye, Urban Pulse oye. Asante. You've been running the marathon, man.
I wish I were in the events.
So
Coming here, I was really excited for my friends, and because I used to compete trampoline, I was thinking about all the times when I thought of going to the Olympics back when I was training.
And so I got a little sad about it, but at the same point in time, because like I'm not here, but at the same point in time, I'm so happy to be here for cheering for everyone.
Jina Abdul zamani alikuwa ana viatu vile vimejipinda.
Jina langu vya kupinda vile, vya mwindi ule.
Abdul. No.
Yeah, Abdul, yeah.
Abdul Sharif sio?
Abdul Sharif, yeah.
Abdul Wahid Sharif.
Yeah.
Natoka Zanzibar sio?
Natoka Zanzibar, nimesoma Dar es Salaam na sasa hivi naishi Blackheath.
Kweli ya.
Yeah, Blackheath, yeah.
Blackheath mbali na hapa kidogo, si ndio?
Ni mbali, mbali kidogo, si mbali kwa mbali, kwa Ulaya kila pale karibu, lakini mbali kidogo.
Kusini. Karibu.
Inabidi utumie matreni, utumie mabasi. Mimi nimekuja kwa treni na reason hasa ni kwa sababu leo sifanyi kazi, nimewaleta watoto kuja kuangalia Olympic.
Kwa. Ndio. Olympic ya michezo.
Yeah, kwenye big park.
Ndio, imetangazwa naona watu vurugu mechi.
Kwenye big park, yeah. Kabisa, kabisa.
Unafahamu kocha wa waogeleaji anatoka Zanzibar?
Wa timu ya Tanzania?
Ya waogeleaji wako wawili ya.
Ah, simjui huyo.
Huyu kocha anaitwa Sheha Mohammed. Sheha Mohammed Ali ndio kocha wa nani wa KMK na KMKM.
KMK. Nimeondoka siku nyingi.
Tunasema mchezo wa kuogelea hatuangalii zaidi position, labda umetokea wa kwanza, umetokea wangapi. Tunaangalia pia kuvunja muda wako. Kwa mfano mwaka jana umekuja na muda labda dakika 1, mwaka huu ukipata 52 au 58 umepunguza. Mwakani mashindano mengine unapata 54. Yaani mpaka unakuja mpaka unafikia hiyo time ya kupata medali. Sasa Watanzania wengi hatuelewi hivi. Kwa mfano jana nimesoma gazeti la Tanzania linasema leo asubuhi, la maybe la Mwananchi au la Majira, nasema kwamba Ammaar Ghadiyali ametokea watatu katika hiti yake na walio qualify ni wawili ambao wameingia nusu finali, kitu ambacho si kweli, hakuna aliyeingia nusu finali katika hiti yake.
Anakosea sio?
Ya. Kwa sababu wote wale hawaja qualify kuingia finali. Ni hiti moja, event yake ilikuwa na hiti 8.
No.
Ina maana ni mpaka zimalize hiti 8 ndio unajua nani na nani ka qualify. Finali wanaingia watu 8, wachezaji 8. Sasa hiti 8 zina karibu watu 40 na wanaotakiwa kuingia finali ni 8 ambao matokeo yake watapata medali 3 ya dhahabu, ya fedha na ya shaba.
Naam.
Sasa lakini watu hawatovunjika moyo kusema kwamba mwakani mimi nisiende mashindano kwa sababu labda nimekosa medali.
Nitashindwa.
Na Tanzania tusivunjane moyo kwamba tupeane moyo.
What else you like? Olympics.
I like the swimming.
Swimming.
Yeah, because I used to swim when I was little.
All right.
So I can relate to the speeds. Freestyle, 50 meters.
Pamoja. Right.
Siku nyingi, yeah.
Lakini waogeleaji bahati mbaya walitoka, alikuwa mtoto wa miaka 15 na msichana miaka 21. Walifanya hiti Jumatatu na Jumanne na Jumatano.
Wote wameshindwa.
Lakini walifanya vizuri sana. Unajua wanatazama muda ule na walifanya vizuri yani
Pia katika qualifications za Olympic tayari wewe ni mshindi. Kupata medali ni swala jingine kwa sababu tuna waogeleaji 900 ambapo medali zake ni asilimia 10 tu ya waogeleaji 900. Sasa watu wote waliokuwa hakupata medali ni vipi?
waogeleaji 900 hapa Olympic.
Ya, waogeleaji 900 ambao medali zake ni karibu labda ni medali zote ni 96 maybe. Sasa katika watu 900 wanapata medali watu 96. Ina maana ni wangapi ambao hawapati medali? Ni 800 na something.
Wow. Are you a champion back home?
No, just I was
Come on. Come and show me something, man. Can you break my hand?
just.
You break it. Can you break the hand?
No, I can do that.
I can't do that.
It's not judo is not for that.
I can't break it.
Judo is not for fighting.
Not for breaking.
Yeah.
Just for fire, throw in. Yeah. So are you enjoying the Olympics?
Yeah. Ah, yeah. I've been enjoying pretty much. Yeah, it's a really wonderful place. Yeah, I've never thought I could be there.
Nilikuwa nakuuliza hivi mambo ya vifaa nyumbani. Inakuwa safi sana.
Kwetu vifaa vinajulikana kwamba vifaa kwetu adimu sana. Tofauti na wenzetu huku nchi za Ulaya. Ndio utakuta asilimia nchi nyingi za Afrika na mabondia yake wanakopo wanashindwa kutokana na vifaa, yani vitendea kazi.
Wanashindwa.
Hawezi bondia akapigana bila kitendea kazi. Utaona sometime wenzetu kuna punching bag ya kila aina. Sasa sisi ukiangalia punching bag yetu hayana hata kwamba kusema kwamba hili limepimwa lina uzito huu, lina uzito huu. Nao sometime inakuwa inachangia. Utakuta kilo 48 hakuja kupiga begi ambao anapiga heavyweight. Kwa hiyo inakuwa limjengi bali inakuwa linamharibu.
Kwa hiyo begi linatakiwa lipime uzito pia.
Mabegi yana uzito wake. Kwamba bwana da wewe kilo fulani utapiga begi hili hapa. Sio kwamba kila bondia anapiga kila begi tu, hapana.
Mtu ambaye afahamu ngumi. Watu wengi wanafikiria ngumi unafanya tu kwa vile unamkandika mtu.
Hapana, mazoezi kuna interval, kwa interval tatu unazifanya, mfano unafanya morning session, unafanya pengine session ya saa 4, Nafanya session ya tatu.
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa pengine unaweza kaingia ile asubuhi ukafanya kazi ya pengine kufanya kukimbia, ukafanya yani physical fitness pale ukazifanya. Saa 4 ile ukaweka technique ya au ya punching bag, kuna speed ball, kuna yani technique aina yoyote pale.
Kwa hiyo anaanza kwanza kupiga begi akianza.
Alafu yani mfano sasa technical ni technical pale ambapo ile ya saa 4 unampa vitendo ambavyo ni technically wanavaa gloves, unaonyesha jinsi ya kupiga, jinsi ya kukwepa, technique gani unataka, counter blows, kama ni counter flow weaving au rolling,
Akikupiga kurudisha masumbwi mtaka kupiga
au pengine footwork, miguu, uko na how to jinsi ya kuama na kutoka.
miguu.
Alafu itapofika ile session ya jioni unaweka kwenye vitendo sasa.
Kenya iko na historia ndefu sana ya kufanya vyema katika riadha. Unaweza sema Kenya na Ethiopia katika Afrika ndio nchi ambazo zinafanya vizuri sana kiriadha. Unaweza sema kuna mambo ambayo iko Kikenya na Kiethiopia ambayo inawezesha sisi kufanya vyema. The highland areas, unajua mahali kuna altitude ambayo inasaidia watu kujenga ile skills za riadha.
Well, tell me, which is your favorite sport?
Of course, judo and athletics, baseball, soccer.
Yeah.
Yeah, a lot.
Running.
Yeah.
You like running?
And surfing.
Oh, surfing as well.
Yeah, there's no competition of surfing here though. Yeah, I love surfing too.
Of course. Of course. So, did you see the Africa Tanzania? Did you see it?
Oh yeah, I saw the flag, but I didn't see the athlete yet. I hope I can.
You just saw the flag, but no sports person.
Yeah.
I've seen Rwanda, I've seen Uganda, I've seen Kenya, I've seen Ethiopia. I ain't seen no Tanzania.
No, I don't know how Tanzania are doing. I couldn't tell you.
I'm afraid I can't. I'm afraid I don't know.
I think why China, USA and Great Britain are like so far ahead is because they have the facilities, they have like the training they need to do it. I think like the third world countries and other countries, they don't have the facilities and they don't start training from the beginning because their priorities are not
Bwana Abdul,
Naam.
on the Olympics.
wewe unaona Tanzania kwa nini hatufanyi vizuri? Maana sisi tuna makabila yanayofanana na watu wa Ethiopia kama Wambulu wale wanaitwa Iraq na watu wa makabila ya Arusha, Moshi kule milimani kule. Ni sawa sawa na watu wa Kenya wale wa Kikuyu. Kwa nini hatufanyi vizuri?
Ni kweli. Mimi nadhania ni kwa sababu ya maandalizi. Maandalizi yetu ni madogo sana, na japokuwa wao wana majina makubwa kama vile makabila yetu makubwa, lakini wana train very hard. Kama juzi kama hiyo jana walipomaliza hiyo Mo Farah aliposhinda na kila kitu, alipohojiwa vipi maandalizi yako, aliweza mpaka kutamka kwamba anakimbia 120 miles every day.
Kwanza mimi nataka niwaambie Watanzania wote au wapenzi wanaotuangalia kwamba hii kuqualify tu kuja Olympic kwanza ni ushindi, kwa sababu si kila mtu kwamba anaweza kupata nafasi hii ya kuja hapo. Ina maana hapo unakuja kwa qualification. Kwa hivyo tayari wewe ni kuingia katika qualification za Olympic, tayari wewe ni mshindi. Kupata medali ni swala jingine.
Kenya imefanya bidii sana kujenga zile facilities za kufunza watu riadha. Kuna shule za high altitude training ziko pale Kenya. Ukienda sehemu zinaitwa Eldoret, Iten, Kenya. Hizo zinasaidia sana. In fact, kuna wanariadha wengi sana kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Ujerumani ambao wanakuja Kenya kujifunza. Mo Farah yeye hujifunza kutoka Kenya training yake.
Wenzetu wana facility zote. Sasa mtu ambaye kwamba ana kila kitu, wewe kama unamkaribia basi ujue kwamba wewe umefanya kazi kubwa sana kuliko ni. Kwa mfano labda tuseme fundi kapenta,
Seremala.
fundi seremala anacho yule mwenyewe kupasua msumeno
Kwa nani ile randa sio?
kwa mkono, na yule ambaye kwamba kila kitu anafanyia mashine, alafu akafanya kazi ambayo kwamba kwa ubora inakaribiana.
Ndio.
Sasa nani unamsema ni fundi?
First and Foremost, don't give up, because there was a time when Jamaica felt as if we were never going to win anything as well. And sports is something that is good for you morally. It develops how you think about life, develops your social skills, everything. And it's a way for you to increase your income and your financial stability. So don't give up. You may not win anything as yet, but you never know.
But I think them getting into the Olympics is an achievement as it is, because it's obviously hard to get in.
Kwa hivyo cha msingi kwamba Tanzania tupeane moyo ili kwa miaka mingine tufanye vizuri, sio tunabezana kwamba hawa bwana amekwenda hivi, wamekwenda hivi, hatuna mpango. Yani hayo yanatuvunja moyo, na ndio maana hata wachezaji wenyewe wanashindwa, kwa sababu imagine sasa hivi wachezaji wanavunjika moyo hata kuongea na waandishi wa habari.
Ni kweli wamekataa, uko na wasiwasi.
Lakini kama unampa moyo kidogo, bwana umefanya vizuri nini na nini, jitahidi. Kwa mfano kama Ammaar alicheza mwaka jana mashindano ya dunia 103 point something.
Ndio. China. Kweli China ya mwaka
Yeah, lakini jana akacheza, juzi akacheza 101.
wakapanda zaidi.
Yeah, sasa tayari kapunguza sekondi 2 na something au karibu sekondi 3. Sasa ni maendeleo, ni improvement. Sasa muangalie Ammaar ana umri gani? Sasa ana miaka 15, tunajipanga.
Miaka 15.
Ammaar bwana ni mtoto mdogo, lakini kaweza ina maana inawezekana kwamba kila mwaka kupunguza nini?
Ndio, muda ule.
Kupunguza muda. Sasa huyu tunamwandaa vipi? Huyu tunamtayarisha vipi? Huyu tunajipanga naye vipi mpaka ikifika 2016 labda anashiriki vipi Olympic? Ni swala la kukaa na kama Watanzania wako wazuri wa kutupa mawazo, tufanye nini, labda tumeteleza wapi.
Ndio. Sana sana.
Lakini sasa mtu unakwenda pale anakuambia bwana bwana hivi kichwa cha mwendawazimu.
Ni nini ukiacha mambo ya vyakula, ni vifaa gani ambavyo bondia anatakiwa kuwa navyo?
Vifaa vya bondia vipo vingi. Yaani kama pale sisi tulipofika pale katika jimu Battlefield tulikuta vifaa vya kila aina. Kwanza pale kuna ulingo safi,
Ulingo nini? Begi.
kuna ulingo wa kuchezea ule, ipo miwili, kuna ulingo wa kupigia padi, kuna mabegi yani
Ndio.
Tofauti tofauti.
mengi aina tofauti tofauti mengi sana. Kuna mabegi kama 10 hivi ya aina tofauti tofauti.
Kuna hizi hurdles za vyuma.
Yani kuna mambo mengi sana.
Swala la kwanza ni kwamba Kidunda mchezo aliocheza jana ulikuwa tofauti kidogo.
Kwa nini?
Kinachosumbua ni kwamba kuna technically, kwa sababu ya yule mchezaji tulipo discuss kwa ni yuko ni southpaw, kinachotakiwa aende vipi, aende vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapo hit always aende kushoto kulia, na akipata huko then aweze sasa, kwa sababu anaporudi nyuma ni rahisi kupigwa, akienda kushoto kulia ni rahisi kudefense na kuweza yeye kupiga. Sasa ndio tuliweka hiyo, naye bahati nzuri alitenda kama tulivyomwambia, akawa naweza.
Kweli.
Sasa ile raundi ya kwanza akawa yeye badala ya kuwa speed akapunguza ile speed, lakini alichoweza zaidi ni kwamba alimuweza kumumiliki, kwa sababu zile ngumi ambazo tutegemea anaweza akazipata zaidi zikawa the more round inapokwenda na zinapungua, Kidunda zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo pale ndio nasemaje kwamba zile raundi za kwanza zilishindwa kutokana na ile speed ya yule boxer. Unaona? Ila akipiga analala kushoto, anashindwa kuamka, inakuwa kama faulu, refari paka asimamishe. Ile ilifanya asielewe cha kufanya. Kwa sababu mtu ila anaposimama akizubaa kidogo ameshapigwa 1-2 au moja right. Hazizao tukaona hapa bwana, tukamshtua, tulia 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 first. Akatulia, tembea moja moja, anza pengine kupiga tumbo, unapanda.
Nilikuwa anampiga tumboni, nakumbuka alikuwa anampiga ndio.
Sasa
Body shots wanaita.
alipoanza kupiga tumbo tukaona mambo ya tulia, na sisi tukatulia, tukaona hivyo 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 hivyo, ongeza tatu sasa. Akipiga tatu nakubali. Sasa yule naye akawa sasa, kwa sababu kila akipiga anaenda kushoto, akipiga kulia.
Na akaanza kukosa, na yeye kila akipiga anakosa, anakosa. Tukaona sasa mambo yanaenda vizuri. Sasa ongeza pressure. Kwa hiyo alijitahidi uwezo wake.
Raundi ya tatu ulikuwa umepigana ni kweli.
Sasa ni tulipoona tukaona bwana kweli, sasa kushindwa kupo.
Tena ulicheka, nilikutabasamu.
Wenzetu kwa mfano tunaangalia ligi ya Uingereza. Ligi ya Uingereza sifikiri kwamba timu ya Uingereza ni timu kali kuliko ukilinganisha na timu nyingine, lakini publishing yao inafanya kwamba ionekane kwamba hii timu ni kali kwa sababu wenyewe wanaisupport.
Hapa. Kweli.
Sasa sisi tunashindwa kusupport timu zetu. Kazi yetu sisi ni kubeza na kusema watalii.
Watu wote wako nyuma yake wanamunga mkono, si ndio?
Wanamuunga mkono kwa kipato na kila kitu.
Ambapo sisi tunawazomea, tunawaita watalii, wanawatania sana wakimbiaji kweli.
Aibu tunaona. Aibu, aibu. Kwa hivyo hii inakuwa ni tabu. Kama hapa Ulaya ukizungumza Kiswahili unasema mimi natoka Tanzania mpaka uwafahamishe Tanzania iko wapi.
Kweli.
Lakini ukisema mimi natoka Zanzibar, natoka Kenya,
Kila mtu anajua Kenya.
within a minute, ah, Kenya, yes, Kenya.
Shauri wa wakimbiaji hao.
Kwa sababu ya wao, yeah, kwa sababu ya wao.
Kweli.
Wao wanakuwa ni moja kwa moja ndo kitambulisho kikubwa. Sisi hatuna wana michezo ambao wako nje.
Sana. Sana. Alafu siku hizi pia imekuwa Jamaica Usain Bolt kwa vile kukimbia, sio?
Kila mtu Jamaica.
Bwana, kasi tuna watu kama wale wa Masai warefu kwa.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu kabisa tena, kabisa, kabisa.
Mnao watu namna watu warefu.
Hatuna mwamko mzuri wa kimichezo nyumbani.
Hiyo kuna tofauti gani zamani na leo? Maana zamani enzi za Nyerere Filbert Bayi alikuwa anakimbia, kuna wakimbiaji Nzael Kiomo, walikuwa watu wengi wanafanya Simba, Titu Simba alikuwa anapigana ngumi, ndio.
Titus Simba, yes, Titus Simba, kina Juma Ikangaa.
Ndio Kangaa, Kangaa. Kitu gani jamani?
Wao walikuwa ndo nafikiria wakati ule michezo bado ilikuwa ina thamani kwa upande wetu. Sasa hivi kila mtu anataka awe musician, hataki kuwa na michezo kama kila mtu anakwambia hamna pesa, hamna pesa, lakini kwa wao waliokuwa watu wa juu kuwaleta watoto wao kuja Ulaya kutembea kitu cha kawaida, lakini kuleta wana michezo yetu na sisi tukawaona wanakimbia na bendera yetu inapepea, kila mtu tunamuonyesha hii ndo nchi yetu inavyofanya, hakuna.
Bongo Flava. Zigo. Labda watu
I don't think Tanzania are doing very well this year. They're not very focused. They haven't got enough top quality athletes.
unafikiri maisha yake ya baadaye itakuwaje? Baada ya mashindano haya itakuwaje? Nini anafikiri baada ya Olympic?
Mimi kwa maisha yake kweli, upande wangu kama nilivyosema, mimi nakuwa ni mdadisi sana. Mimi ni mdadisi, ila kinachomwomba sana ye mwenyewe atulie, asiwe na haraka ya mambo. Ya nawe atulie, ajipange vizuri, aende kwa hasa kwa maisha kama inavyotakiwa. Sio akakimbilia kwa vijana wenzake, utakuta wenzake watafuata vitu kama, kwa sababu unajua sisi vijana wanaangalia ameenda Olimpiki, basi wanataka waje wachukue kitu kwake instead of kusema vitu vidogo vidogo, hela nini, wanataka kumfilisi.
Kama nini kwa mfano? Unataka wamtoe nje ndio.
Kwa sasa vile atapokuwa na akili ambayo hatafuata, that's the problem. Mimi kila siku nampa dadisi kwa bwana, sasa hivi jipange mwenyewe.
Imani yake hawawezi kuunganisha maendeleo na ukimbiaji. Wanaona kama kitu kingine ni kitu kingine.
Nafikiria ni hivyo, ni hivyo.
Labda.
Maana hatuna ile motivation kwa wana michezo wa nyumbani.
Hawajui kwamba kutaleta utalii na nini. Eh bwana, mvua hiyo.
Hakuna.
Mvua inabembeleza.
Tukimbia hapo bwana, mvua inatusumbua.
Bembeleza mwana.
Mvua inatusumbua.
Itabidi tuzungumze siku nyingine.
Hamna tabu brother.
Nipe kitabu nisome, niwafundishe wajinga wasiojua kusoma wa kusindimba. Nipe kitabu nisome, niwafundishe wajinga wasiojua kusoma wa kusindimba.
Urban Pulse na Freddy Macha. Oh yeah.